Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaletea mwendelezo wa sehemu ya 5, Penzi la Kipofu. Sehemu ya 4 imeishia pale ambapo Mama Oprah na Oprah binti yake wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kadhaa na kadhalika, na wakujua kwamba yule kijana ambaye alikuwa akimtamani kumuoa Oprah kumbe ndiye mchawi mkubwa sana anayesababisha madhara katika familia yao. Ndio mama yake amesema, Oprah, usimpokee simu yake, maana kama unampokea simu yake basi utanikwaza sana binti yangu. Kwa wewe msikilizaji unayetufuatilia kutoka sehemu ya kwanza, karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaletea sehemu ya 5 ya Penzi la Kipofu. Wewe unayetufuatilia katika siku ya leo, basi ndio wakati wako sahihi wa kutusubscribe, kutulike na kushare. Tutapatia alama yetu ya kengele ili mikasa yetu iwe inafikia popote pale mlipo. Karibuni sana. Naam. Mama yake na Oprah na Oprah binti yake wamekuwa wakijiuliza maswali mengi ya kadhaa na wakadhalika, wanakosa jinsi gani watakavyoanza katika safari ya kumtafuta yule kijana kipofu. Ila mama yake ya Oprah alimwambia Oprah binti yake, popote utakapomwona yule kijana basi inabidi unipigie simu ama umlete hapa nyumbani, utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Oprah akamwambia, mama usijali, hata mimi nitamtafuta sehemu popote pale nilipo, nikimwona nitamjuza na nitamwambia. Basi walishikamana mama na mtoto akisema kwamba wakimwona huyo kijana ambaye atakuja kuwasaidia katika upofu wake itakuwa ni vizuri sana. Na huyo kijana kipofu ambaye tunayemzungumzia kwa majina yake amekuwa akiitwa John, amekuwa akiishi na ndugu yake wa kiume, amekuwa kijana ambaye mwenye mvuto mkubwa sana. Ndio maana mtaalam aliwaambia huyo kijana na nguvu kubwa, endapo mtakapompata basi atawasaidia katika shughuli ya kumtafuta mzazi wenu mwenzenu, kumtafuta baba yenu. Ndio alikamata mchakato wa kumtafuta huyo kijana, wapi popote watakapompata basi wamletee nyumbani na wamhadisie mkasa mzima. Na mkumbuke msikilizaji, huyu kijana ni kijana ambaye alikuwa na kipawa ambacho kitoka kwa Mwenyezi Mungu, japo amekuwa ni kipofu haoni. Ndio siku moja huyo kipofu John amekuwa yuko nyumbani na mdogo wake, amekuwa akijiandaa kwenda kulala. Sasa kipindi anapolala amekuja kujiwa na ndoto ambaye anamuona mwanamke ambaye ni Oprah yuko anamwomba msaada amsaidie. Yule kijana amekuwa anataka kwenda kumsaidia, lakini kwenye ndoto alikuwa anaona. Sasa aliposhtuka ameshangaa na kujiuliza hii ndoto ina kiasi gani, maana ni mtu ambaye kwa muone huyo msichana, lakini kwa sauti amekuwa anavutiwa nayo ndani ya ndoto yake. Amemsikia yule msichana anamwomba msaada amsaidie. Sasa akaona huyu mwanamke nitamtoa wapi ili nimsaidie, na simjui sura yake, japo mimi namsikia tu sauti nitafika namjua. Njoo kwa na yeye mchakato wa kutaka kumtafuta huyo msichana ambaye anaomba msaada kutoka kwake, ila John amekuwa ni kijana ambaye mwenye mvuto sana wa kusikiliza. Kama jinsi mnavyojua, kipofu siku zote haoni lakini anasikia. Ilipofika majira ya asubuhi, alimwamsha mdogo wake na kuelekea huko kutafuta riziki ya siku ya leo. Alipokuwa akienda kutafuta riziki ya leo, alipitia sehemu ambapo pako salo ambao ni wanawake wanatengeneza nywele. Sasa alipokwenda kuomba katika hiyo salo, na mkumbuke msikilizaji, hiyo salo ndio penye Oprah anatumikia, lakini Oprah hiyo siku amekuwa hajafika kutoka nyumbani. Walipoingia ndugu yake katika hiyo salo ya kuchanua nywele za wanawake, walimkuta msichana mmoja ambaye amekuwa anaongea kwenye simu. Ndio alifika pale na kumwomba msaada. Ule msichana ametoa pesa kidogo akawapatia. Sasa walipoondoka, ndio kumbe mwenye hiyo simu amekuwa anaongea na Oprah, kwa sababu Oprah alikuwa ashamwambia kwamba msichana leo atakuja kazini kwa sababu anajisikia vibaya, ili aprofite sasa ndio kumtafuta yule kijana kipofu. Ndio Oprah akamwambia, mbona umenikatia simu ghafla? Akamwambia hapana, nilikuwa naongea na kijana ambaye ni kipofu, anatoka hapa kumwomba msaada. Oprah ameshtuka na mapigo ya moyo akaenda mbio, akamwambia kijana gani? Ndio yule mwanamke akamwambia ni kijana mmoja hivi kipofu haoni, lakini anakuwa mdogo akiwa kiume. Oprah ameshtuka akamwambia basi huyo kijana usiku mwingine ukimwona inabidi mnisimamishie, maana namtaka, muangalie kwa nje kama utamuona. Yule binti ametoka nje kumwangalia, lakini amekutana huyo kijana hayupo, ameondoka. Ndio akamwambia mimi nimemkosa, hayupo, maana una shida naye? Akamwambia ndio, mimi na shida naye, huyo nikimpata basi maisha yangu yaliokolewa. Ndio rafiki yake na Oprah akamwambia Oprah kwamba basi siku nyingine nikimwona mimi nitamwambia, nitamsimamisha, nitakuipigia simu na nikwambie. Oprah akasema sawa. Sasa Oprah akafuna chukua na ujumbe akamwambia mama yake kwamba yule kijana kipofu amekuwa pale kwenye salon kazi yake. Ni mama yake akamwambia kwa nini hukuenda kukazi, ungeenda basi ukamwangalia. Oprah akatokea na kumwambia mama yake kwamba huyo kijana ameshaondoka, nimemtuma rafiki yangu amwangalie, lakini amekutana ameondoka. Mama yake amejishika kichwani akasema la, asijua pindi nitapoanzia kumpata huyo kijana, maana tukimpata huyo kijana basi babako amepatikana. Ndio ile kipofu John kipindi alipomaliza kutafuta riziki yake alipata baadhi ya pesa kidogo, akasema acha arudie nyumbani, maana kwa akipata pesa kuna duka fulani kwa akipitia eko anachukua vitu fulani anafanya zake nyumbani. Sasa alipofika pale kwa ile duka amekaa kisubiri yule mwenye duka ampatie kitu ambacho anachokitaka. Huku tunamwona mama yake na Oprah alimwacha na mwaga binti yake, anamwambia kwamba hebu nisubiri Oprah, mimi naenda dukani, nikirudia basi hakuna gesi nitafanya, kuna kitu nitakwambia tuongee. Sasa mama yake na Oprah ametoka na kuelekea dukani. Alipofika Dukani, ameshangaa kumwona yule kipofu pale dukani, amekuwa amekaa na mdogo wake wa kiume. Mamake amefurahi sana, akamfuata yule kipofu akamwambia, samahani kaka, na shida kuongea na wewe, unaweza ukanipa muda niongee na wewe? Ndio yule kijana John akamwambia, hakuna shida mama, japo sioni lakini nakusikia sauti yako. Ndio mamake na Oprah akatokea kumwambia yule kijana kipofu John, basi inabidi nishindikize nyumbani kwangu, kuna kitu nitakupatia, nitakukabidhi, maana nimekuandalia chakula, nitakupatia na pesa baadhi ya msaada kama hautojali. Ndio yule kijana John akamwambia, sawa mama, hakuna shida, maana niko na mdogo wangu wa kiume hapa atanisaidia kuniongoza hapo unapoelekea. Ndio mamake waliongozana wote ni watatu, amekuwa ni John na mamake na Oprah na huyo kijana. Sasa walipofika mle ndani ya kwao na Oprah, Oprah kwanza ameshtuka kwanza kumwona yule kijana kipofu ameingia ndani kwao. Sasa aliposema karibu, yule kijana huyu John aliposikia ile neno la karibu, amejifikiria sauti naijua wapi katika ndoto zangu, akumbuka kwamba hii sauti amewahi kuiota usiku inamwomba msaada. Ndio akamwambia, we samani dada, mimi nakusikia sauti yako japo sikuoni, jana nimelala na kuota kama unaniomba msaada hivyo, si ndio binti anaitwa Oprah? Oprah akashangaa akasema, yeye ndio ni mimi, umejuaje? Akamwambia hapana, mimi jana nimelala na kuota ukiniomba msaada nikusaidie. Sasa nilikuwa sijajua ni mwanamke gani, lakini kwa sababu mama ananikuja analeta hapa, ndio nasikia sauti yako, nafika na kuja kugundua ile ndoto yangu na hisi nimekupata, sijui kipi kinachoendelea katika familia hii. Ndio mama yake akasema, ha, hapo sawa sasa John, na ndio maana nimekuleta hapa. Naam, kwa wewe msikilizaji umetufuatilia, msikose katika mwendelezo wa sehemu ya 6. Karibuni sana, msikose kutusubscribe, kutulike na kushare. Tutapata alama yetu ya kengele ili mikasa yetu iwafikie popote pale mlipo. Karibuni sana.